Sasa hivi watu ambao wameshaonekana watu kati ya watu wa saba, ina maana wamebaki watatu. Mpaka hivi sasa hakuna hata mmoja kwa leo ambao ameshaokolewa.
Wetu kuzama na kuweza kuokoa kwa kuzama kwenye maji. Kwa hiyo tuna rescue kwa kutumia mtumbwi kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hili la hapa. Lakini kwa mpaka muda huu kuna watu ambao waliojiokoa wenyewe kwa baada ya tukio hilo kutokea jana, ambao kwa majina yao tuliofanikiwa kuyapata ni majina manne, ambao kuna Anita, Ansanti Shabani, kuna Michael Emmanuel, kuna Steven Baraka na kuna Samueli Nyami miaka 24. Watatu hatukufanikiwa kupata majina yao, na baadhi hawa ambao tuliwapata tuliwahoji, lakini walishindwa na wao kukumbuka majina yao kwa hawa wenzao ambao waliweza kujiokoa kwa hiyo jana. Na katika hao 14 waliofanikiwa kutoka ni hawa 7, lakini 7 hawajapatikana. Lakini tuliofanikiwa kupatikana ni maiti moja ambayo ni asubuhi tulifanikiwa kuipata, na walio ambao hawajapatikana ni 6, akiwemo Shija Ndomba, Haruni Bahati, Hamisi Bahati, Shimba Sita na Abel. Lakini huyu mwingine wa 7 naye hajatambulika jina lake mpaka sasa hivi. Marehemu ambaye amepatikana ni ndugu Amosi Samsoni Madu, mwili wake uko pale na ndugu zake wamefanikiwa kufika kwa wakati, na timu yetu ya maokozi ilienda kwa awamu mbili, asubuhi iliingia na ikafanikiwa kutoka saa 7:30, na nyingine iliingia saa 8:30 na imefanikiwa kutoka muda huu, wamesharudi kwenye hili zoezi. Waliopo katika zoezi hili jumla ni askari 9 kwa ajili ya maokozi katika eneo hili.
Walipo na hawajapatikana, lakini jitihada zinaendelea. Kwa hiyo poleni sana kwa tukio hili. Ni tukio zito, ni tukio gumu na ni tukio la kuhuzunisha sana. Lakini jambo lingine niwape pole sana wale ambao wamefikwa na msiba kwa ule.
Tulikuwa wanne, watatu ndo wameshapotea, wameenda na maji. Hapana, mi waliniacha kambini wakasema watangulia center. Alikuwa mdogo wangu, madogo zangu wako wawili na mtoto wa miaka kama 14 hivi. Wakaenda na maji. Hawajapatikana. Yaani mimi waliniacha kambini wakasema ngoja tukachajisha simu. Mimi wakaniacha pale napika kazi, lakini mimi niliwaambia msiende, nisubirieni tutaenda jioni. Wasema wanawahi, mimi nitawakuta hapa center. Walipoondoka na mimi ikafika muda ya saa 10. Na mimi nikaja nikakuta mtungi umeshafanyaje, umeshaenda na maji. Nikaulizia nikakuta na wenzangu umeshaenda na maji.
Fika mahala hizi nyumba zilizopo, yani maji ni ya kufika kiunoni, lakini kwenye majengo ya watu. Mimi natoa ushauri kwenye serikali yangu, nawapa ushauri, haya maji sio haki yetu ya msingi, na haya maji ni mageni. Mimi nimekuja hapa mwaka 1996 sijayaona. Mimi naomba serikali ijaribu utaratibu. Mimi ni mkulima, najua tunahangaika sana. Mpaka sasa hivi mazao hapa yameshafurikwa maji mbuga zote. Naomba serikali, haya maji yanatoka Kavu, mto Kavu. Naomba sana huo mto ulikovunja kule kingo za mto, basi serikali uangalie utaratibu pale ikazibe. Tunajua sisi wananchi wa Ukingwamizi kilimo chetu ni maeneo haya. Leo watu hawavuni, tunazidi kuteketea na maji. Watu 6 hawapo duniani, watu 7 hawapo duniani. Na tunajua mafuriko hata mwaka kesho tena kama kwa hali hii lazima yawepo. Na sisi naomba sana, naomba sana serikali